Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV. Hii ni sauti ya nabii na unguruma kutokea nyikani, Juma J Masoko, na nakaribisha mpendwa mtazamaji tena mchana wa leo kuweza kufata kipindi chako kipendelevu, Imani za Kidini. Na hapa tuko katika sekta ya Mutambala kijijini Malinde, na hapa ndipo kunapokuwa mkutano mkubwa wa kanisa tatu wa Malkia wa Ubembe, na tutakwenda kuona mengi, tutakwenda kushuhudia mengi na tutakwenda kusikia mengi pia, mpendwa mtazamaji. Na hapa karibu yangu niko na ndugu yangu hapa ambaye atakwenda kujitambulisha na tutakwenda kuongea mawili matatu kuhusiana na mkutano wa siku ya leo na kanisa hili la tatu la Malkia wa Ubembe. Ambaye ana seti kamera kwa upande wa nyuma ni PW Ilonja, ameseti kamera kwa upande wa nyuma, ndo atasukuma gurudumu yote ambayo atakwenda kuonekana, basi ni yeye ndo ameshika na amegusa hapo. Jambo ndugu.
Jambo.
Ndiyo, unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, kwa majina mimi naitwa Alimasi Mto Ishisango Abedi, yani Papa Ami.
Asante sana, na tumekukuta hapa siku ya leo.
Watakatifu ni roho za ndugu zetu waliotangulia katika imani ya Mwenyezi Mungu, kama vile kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 52 unasema, pazia la hekalu likapasuka kwanza juu mpaka chini, miamba ikafunguka, makaburi ikafunuliwa, waliokufa waliokuwa wamelala makaburini wakafufuka, wakaenda na Yesu pamoja mji mtakatifu, na wote vile wakawa watakatifu. Ndo maana ya kuitwa watakatifu. Jisikia kwamba hiyo ni furaha kuabudiwa kwa mtu mweusi na yeye kuitwa Mungu. Mimi hapo hapo nikamwabudu, na kweli nilivyomkubali yeye ni Mungu, wakanipa
Ile ingine ni yenu ni bana.
Bino basoke mbala bawawote.
Niliona. Ile foto niko jaloux sana na hii image ya Malembe.
Bwana mimi uko naambia mimi kwa ikala chini na mimi niko na
Onje.
Malembe angamisoke iko bana bakomanga. Bino basoke mbala bawawote.
Usikuwa tikisishi, usikuwa tikisishi.
Chinena mahanga maitenda nike nichotenda busuku na choba. Chinena mahanga maitenda nike nichotenda busuku na choba. Tatole nonga wecha
Tatole nonga wecha senikolo imawasatile wono.
Oyo masenda
Oyo masenda ngolo Tanganyika mwana wana wekata weselelwa. Oyo masenda ngolo Tanganyika mwana wana wekata weselelwa.
Simu inachoka sana.
Waise ingangoti
Yesu mumaleka.
Kochimbere bwana wawawote.
Kosimone onge monya numana waize.
Kochimbere bwana bitambara.
Kosimone onge monya numana waize.
Angena chila na mwane ombe watomine wese acholo mbola iralo gana inondo lyatendile batu mobisasa urumba kali ondaenda gana inondo lyatendile batu mobisasa urumba kali onda bojo.
Betu ibasoda ba mwene ombe. Tatokyangwa na bawabote. Bechi bakangila elongo ya wa mwito. Na makala mu masenda ma mwene ombe.
Betu
Tatokyangwa na bawabote. Bechi bakangila elongo ya wa mwito. Na makala mu masenda ma mwene ombe.
Munjange. Angena esila na mwene ombe. Otomine wese acholombola ibalo. Masoka ekonda lyatendile mbongo. Mwae masauro makaliwonda boto. Ngena ino ndo lyatendile batu.
Mu masenda ma mwene ombe.
Damu yo bakanye.
Damu yo bakanye landa Yesu mubele ilekelele.
Yesu Emmanuel.
Yesu Emmanuel, Yesu Imazenda. Yesu ole mata ole mweko.
Mutabo
zemone Yesu ndamwise waselwa. Na jina la mbese tata weselwa. Mutabo zemone Yesu ndamwise waselwa. Na jina la mbese tata weselwa.
Yoka mongongo. Yoka nzembo bonanso. Waiselelwa rula. Bato ba miloto sele butamba. Twae matoni bwana mwene ombe. Tochimbelelwe nibo Yesu aibutwa. Ocho Yesu mumoleka.
Itata weselelwa momi.
Tomonyatanake.
Tomonyatanake, tomominanake. Tomoambanake, tomoyanake. Waiselenge wasatile.
Tomonyatanake.
Tomonyatanake, tomominanake. Tomoambanake, tomoyanake. Waiselenge wasatile omaelo.
Ocho Yesu mumoleka.
Itata weselelwa momi.
Tomonyatanake.
Tomonyatanake, tomominanake. Tomoambanake, tomoyanake. Waiselenge wasatile omaelo.
Tomonyata benue.
Tomonyatanake, tomominanake. Tomoambanake, tomoyanake. Waiselenge wasatile omaelo.
Malikia komba kumba.
Nakomba kumba basela wawote. Mawachi wa omaelo mujana.
Alambe malikia komba kumba.
Nakomba kumba basela wawote. Mawachi wa omaelo mujana.
Alambe malikia komba kumba.
Nakomba kumba basela wawote. Mawachi wa omaelo mujana.
Alambe malikia komba kumba.
Nakomba kumba basela Mawachi wa omaelo mujana.
wawote. Isaya e malikia komba kumba.
Kumba basela wawote. Mawachi wa omaelo mujana.
Meke malikia komba kumba.
Nakomba kumba
basela wawote.
Mawachi wa omaelo
mujana. Maelo inara. Maelo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Usianguke maelo imara yake.
Maelo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Usianguke maelo imara yake.
Mfalme ukianguka.
Usiseme ni wazee. Usilaumu waongozi wa baba. Njia hiyo ni nyembamba.
Mfalme ukianguka.
Usiseme ni wazee. Usilaumu waongozi wa baba. Njia hiyo ni nyembamba.
Maelo imara. Maelo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Usianguke maelo imara yake.
Maelo imara. Maelo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Usianguke maelo imara yake.
Mfalme ukianguka.
Usiseme ni wazee. Usilaumu waongozi wa baba. Njia hiyo ni nyembamba.
Mfalme ukianguka.
Usiseme ni wazee. Usilaumu waongozi wa baba. Njia hiyo ni nyembamba.
Maelo imara. Maelo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Usianguke maelo imara yake.
Maelo imara.
Usilaumu uongozi wa baba, pia hiyo ni nyembamba.
Mzaie ukianguka,
Usilaumu uongozi wa baba, pia hiyo ni nyembamba.
Waisalelwa ni roho na mwanga wa Afrika.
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 Huyu mama anasimama mbaya.
Leta yako, leta simu yako, simu yangu na shofe sana.
Usiende mbali sana.
Yes, mpendwa mtazamaji wa Tukutane TV, kama nilivyokujuza kwamba tutakuwa na mengi ambayo tutakwenda kushuhudia na kuona siku ya leo na mengine tutakwenda kusikia. Na hapa tuko na mmoja wa kiongozi ambaye anakuwa hapa katika mkutano huu wa Malkia wa Ubembe, hivyo ndo wanavyoita. Atakwenda kujitambulisha, utakwenda kumsikiliza, na tunakukaribisha tena kwa kuweza kupoteza dakika mbili hizi tatu kuweza kutufata. Jambo.
Jambo.
Ndio, unaweza kujitambulisha?
Naitwa Mzee 24 Kadima Mateso Akili.
Asante sana. Tunakuona ukikuwa nafasi hii na we ni mmoja wa kiongozi kama ulivyojitambulisha kwamba ni mzee 20 uko kati ya wale wazee 24 wa kanisa hili la tatu la Malkia wa Ubembe. Na watu wangependa kufahamu kuhusiana na huu mkutano unaofanyika kila mwaka. Je, inakuwa na thème gani? Yani watu wanaweza kuweza kusema hivyo, huu mwaka mnakuwa na thème gani kuhusiana na huu mkutano?
Bo, tunashukuru kwa sababu ya mkutano ambao tunao mwaka huu. Inakuwa ni mkutano wa 41 tangu neno kushuka, na hii inakuwaka ni zoezi yetu, ni muungano wa watakatifu. Yani watakatifu ni watu ambao wamekwisha kutangulia, maana tumeachana mwili, wao wanaishi katika maisha ya kiroho, Na sisi wenye bado tunaishi kimwili ndo tunaungana. Ndo maana ya mkutano wa tariki 1 mwezi wa 8. Teme ya hapa kwenye tuko Gethsemane Biesse ni hapa ambapo kanisa letu lilianza kupatwa na matatizo makubwa. Unaona mambo ya Mungu yanakuwa na utaratibu, kwenda taratibu taratibu taratibu, na ndo maana vitu viligeuka, na wale wale watakatifu wanaishi ndani ya paradiso ndo akaona hapana, hiyo ndo napaswa kuwa mwisho sasa ya ile matatizo yote ambayo watu waliishi nayo. Yaani tunakuja hapa kuja kumaliza magumu ya waumini wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Asante sana. Na kumekusanyika watu kutoka sehemu gani na sehemu gani ambao wako hapa? Ni tarafa la Fizi tu ama je?
Hapana. Watu ambao wanakusanyika hapa ni watu wengi sana. Ni watu wengi sana wa pembe ine za dunia mzima, wote wako hapa. Kuanza watu wa Bulaya wako hapa. Kuanza watu wa Kongo hapa wapo, Tanzania wapo, Burundi wapo, Zambia wapo. Sehemu nyingi mbalimbali tofauti, wengi wako hapa wanakuja sherekea hii sherehe. Sababu kumwaka kunakuwa tunasherekea sehemu moja, mtu anaweza kasherekea sehemu nyingine kimatatizo fulani, anakosa nauli, anapatwa na matatizo na mambo mengine yanamtokea. Lakini kila mwaka gisi tumekusanyika sisi yote ndo inapaswa kuwa kila mwaka. Kama gisi inapangiliwa mwaka mwingine tunaenda fasi nyingine.
Labda watu ambao hawashiriki katika kanisa hili wanakuwa na matatizo kidogo, wanasema kwamba mnakuwa na matatizo kidogo wanapowakaribia ili kuja kutazama mikutano kama na hii, mnakuwa mnawasukuma na kuwaburuza na fimbo. Je, inasemekanaje katika hii kanisa kuhusiana na watu ambao hawako katika kanisa hili ambao wanakuja kuwashuhudia?
Hapana. Sisi kwanza tunapenda watu sana na tunaalika watu waje, watusikilize, watushangilie. Wakati mtu anakuja na utaratibu, anakuja tunampokea na utaratibu, tunamhifadhi, tunampa kiti, anaketi, anakaa bila tatizo. Lakini akija mtu na vurugo, kuna wale ambao wanalinda usalama. Kazi yao ni kutuliza ile fujo, sio kupiga, sio kuvuruga, hapana. Tunahitaji watu waje watusikilize, watu waje tushirikiane pamoja. Hatujafanya hivyo, hatuwezi fanya kupiga na kufukuza, hapana.
Asante sana, na labda angekuwa neno lako la mwisho kuhusiana kwanza na kanisa hili, watu wangependa kulifahamu kidogo hapo kwa neno kwa mwisho, na neno la mwisho kuhusiana na watu ambao wasiokuwa wa kanisa hili.
Mimi nashukuru sana. Mimi binafsi, mimi napenda niwaambie watu kwamba huu ni wakati wa mabadiliko, sababu sisi watu weusi tuliishi muda mwingi bado kumjua Mungu, lakini wakati huu na sisi tunabahatika kujua Mwenyezi Mungu, na wakati tunabahatika kujua Mungu, tungeomba wa ndugu zetu ambao bado hawajalitambua hili neno na wao waje ili wapokee huu uwezo wa Mwenyezi Mungu. Zaidi watu wa Afrika, zaidi watu wa Kongo, zaidi watu wa Kivu, zaidi watu wa Fizi, sababu hili neno limeshukia Fizi. Sio kwamba mtu anatoka mbali anakuja kulipokea hapa, lakini wewe wa ndani unashindwa kulitambua. Ni vigumu sana na ni huruma, sababu wazungu na wenyewe washatambua kwamba mtu mweusi na yeye ameandikwa katika ule Utatu Mtakatifu. Sababu hata maandiko ya wimbo ulio bora inashuhudia kwamba anajitapa yeye peke, mimi ni mweusi, na huu weusi wangu usiwachanganye, msitambue kuwa kwa nini wewe ni mweusi na unajiita ni Mungu. Hapana, Mungu na yeye anatumika mumwili ya mtu mweusi.
Mabe na mabe. Twende malembe.
Na vitu vyote vinavyotamaniwa haviwezi kusawanishwa nayo.
Haiwezekani.
Mimi hekima ni
kuchagua hekalu kuwa eneo yangu.
Na natafuta maarifa na akili njema.
Mimi ninatafutaka nini? Na
kuogopa Bwana ni kuchukia uovu.
Mnasikia? Mnasikia?
Ndio.
Kuogopa Bwana ni kufanya nini?
Kuchukia uovu.
Uovu. Kuogopa Mungu ni mwanzo wa hekima. Eski watu wanaogopa Mungu? Kati huku unatendea mwenzako mabaya, unaogopa Mungu? Mungu mnatiliana vikwazo. Fulani anapewa aongoze, sipendi aongoze mzuri.
Hata kule Kinshasa kwenye bako bimamaji full wala waona betu bapambala iyola bino ebilo siye boyi. Hii masiku nilikuwa kwenye balichimika gouvernement ya province wakati Jajaka aliniita ilola bi batu bino batu babola. Les puissances étrangères qui colonisent l'homme, ce ne sont pas ni la race, ni les idées, mais c'est la puissance satanique. Allô?
Halo!
Allô?
Halo!
Hello?
Bobasha tata.
Mheshimiwa Honorable Janvier.
Na précédé par kusema kwamba
Kubaelewesha huku tate wa isi ni anajitapa iko na nini? Mnasikia? Anasema ninafunga shetani. Unaweza kufunga shetani, hauna uwezo?
Hapana.
Ukienda mwile lugha iko intellectuel, haiko intellectuel?
Ni intellectuel.
Iko intellectuel. Wa roho wa shetani. Wa roho. Intellectuel maana yake ingine. Kila mtu mwenye iko na iko nani?
Uko na kamata maji ya bien.
Mie kweli.
Mchawi anakuwa na masomo?
Hapana.
Eh?
Kuna
Ope tata.
Ile yote madifférence kwa masomo yao.
Eh, simu yeko.
Bien.
Ndio natumikisha kwa television eh.
Banazalia mtu sababu anasoma atakuwa intellectuel.
Eh?
Yuko uko na kamera mingi.
Lumumba alisema hivi, kama wanaweka mainivasta ni juu ya kusaidia watu wenye hawana akili.
Sina kamera masi. Umupatie kamera. Papson. Umupatie.
Mimi ndio ninasema. Ni wale watu wenyewe wanakosewa akili ili waende pata akili wapi?
Ile pale Janvier. Nimpatie ujua Janvier ule député Janvier hapa hivi. Na hivi kuna activité na bafulero wote bakatanga hivi.
Est-ce que vrai ou faux? Muelewe ile lugha sasa. Les faits, c'est avoir une puissance divine ou une puissance satanique. Point.
Jambo ya pili, ya tatu.
Ja. Ja. Bora.
Kwa intellectuel satanique. Mais siku ya kufa asema Mungu alikuwa na existentialisme
Ndio vyetu. Kwa wazungu ni vile. No. Mzungu yuko na besoin. Aelewe ulikuwa unapenda kusema, mais ici chez nous en Afrique, ce n'est pas le cas. C'est quelqu'un qui n'a pas eu la chance de passer au banc de l'école. Bana beba ule ajue hata kupitaka hata kwa masomo. Kwanza aliprononcer pale mubaya. Ndio bien ye ba africain. Hello!
Halo, Malkia.
Hello!
Halo.
Hello!
Obasha tata.
Twende.
intellectuel lettré, tuseme pale anakuwa lettré.
Nyie bafalme na masomo yenu yote.
Kwa intellectuel inaisha.
Muko ba intellectuel sababu muko na puissance, lakini ukinichezea na kutoa huku kumae, utakuwa na ile masomo, utakuwa na ile nguvu, utakuwa intellectuel,
Anakuwa lettré.
unabakia msomi tuku tuku. Eske kusoma ndio kuongoza? Eh? Depuis que tutoshe babeleji humu Mkongo, tuko na miaka 60 na ngapi? Tunafanyika nini? Mwenye province tano zenye zinaungana munjia ya lame ziko kudro, province tano ziko, hakuna madokte.
Hakuna.
Sababu gani wanashindwa kuongoza? Eh?
Puissance satanique.
Banakuwa matumbu watu wote tumbu. Na mimi nilisema ambula trop gagner vous risque de perdre. Hautabebaka pesa hata fasi moya, ulikikutana na utaji, hata uwe na gari 1000 utaenda nazo. Na mimi nakwambia wewe Janvier na TH, mwambie mwingine mwenzenu Nyamanjoku na Teofili uwe watoto, sitanunua gari. Unasikia? Nitakuwa natembea tembea ya miguu. Sitanunua gari, waniuzie gari. Sawa?
Ndio.
Ichongo wenu
Ombele tata.
leo Bakimbangu biko nguvu. Penyewe wanatuma Bakimbangu biko nguvu ni banani? Bandugu yake. Nyie bote babembe na masomo yenu yote. Hakuna mwenye atafanya kuzidia hiki chenye tuko nacho. Mtaenda na mtaishia pale. Hamtafanyika kitu.
Utaenda kuwa daktari na kudoktora wako kutaisha na unaenda. Leo Ramadhani iko wapi? Algeroni Bembe iko na nguvu mpaka nikipia mtoto anatupia mtoto sawa vile nijiwe uende ukuwe president mlimchagua. Sababu gani? Kuongoza haiko masomo. Na narudilia kusema hivi, Bakimbangu kama viko nguvu, Bakongo walifanya nini? Mtafanya miaka yenu yote na mtafanya kitu.
Anaingia mhubiri.
Msipofanya mwaminifu, kazi yako utenda mema. Watu wote watumishi walienda wamumbere wesibile abecha batungu bachikona ese oturo utula tutolo betola kaibo noma kama moto nyota manga.
Eh?
Na Bwana akasema,
Ata. Ata cha memoria yangu.
na Bwana akasema, wazungu ni wabaya, walituficha neno.
Pardon. Uko na mwa kumporta kupita mbele unaenda pembeni.
Halo! Halo!
Eh?
Hello!
Ubasha tata.
Hii siko kalombalomba. Swali nikisema mzungu ni mubaya, hata nipatia mstari 8 mstari wa 4 anasema nini?
Hello?
Bora.
Mezali sura ya 8. Mstari wa ngapi baba?
Wa 4.
Wa 4. Sifa kwa hekima, sifa kwa hekima, sifa kwa hekima.
Sifa kwa mabaya. Kwa nini? Kwa hekima. Shetani. Huku unaenda unaambiliwa ule iko na buchawi sana. Ni sifa ya hekima. Ya bulozi ni ya Mungu. Sababu gani utekee mwenzako? Twende.
E watu, ninawaita nyinyi,
Tunawaita nyinyi.
na sauti yangu ni kwa wana wa watu.
Halo!
Halo.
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 Hello.
Obasha.
Kuna mtu na mtu. Sauti yangu ni kwa ajili ya wana wa sababu kuna watu watu na watu nyama.
Wa watu.
Mtu nyama anagusa hii mti anageuka, maana anapendelea maisha ya Mungu.
E nyinyi wajinga,
Wajinga ninyi msiojua kitu.
mfahamu
Ujinga ni kutukana mtu. Kama nakwambia huku mjinga, maana yake nini? Inyora. Wengine wana bwana mtu inyora, atoa inizana. Anakuambia hujui. Huko unafanya vitu vyenyewe hujui, huku inyora, huku mjinga. Twende.
Wajinga mfahamu akili,
Mfahamu kama viko akili iko.
na nyinyi wapumbavu muwe na moyo wa ufahamu.
Ya. Anaweza kuwa na roho ya ufahamu. Mpumbavu. Si ni upumbavu, upumbavu, upumbavu please, upumbavu please, ni upumbavu.
Pumbavu, pumbavu.
Halo!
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 Hello!
Obasha tata, sikieni, maana nitasema maneno yaliyo mazuri sana, na kufungua kwa midomo yangu kutakuwa na maneno ya haki.
Twende. Msikie. Kutakuwa kuko maneno ya ahadi yenye tunafungula. Yenye mlikuwa mnafichwa miaka yote. Tushungwe loki ni bamo bwana mtu nibo nayo ndabo wote bao kwa uficho. Lakini hata aende kwa uficho vitafichama. Koma nyibo piko masasi ngana. Na balomba msiue watu kwa masasi juu iko na buchawi. Mubalete kumaelo. Hapa kuko comprime twala mayo au inama. Kama ali inamishibwa bote ile mwana bo etabi.
Hapana katoto.
Kwangu mie kuku mtoto moya alishindikana na bulozi. Hivi nakuwa na mwaka mzima niko naye. Bali enda wapi na iko hapa? Kuya. Iko wapi? Ya, ushindi iko. Benuma sinyi watu yabo. Hello.
Halo!
Hello.
Halo!
Eh.
Obasha tata,
Iko kwa restaurant Miambuli. Twende.
maneno yote ya kinywa changu ni haki.
Hii yenyewe mimi nawaambia haiko ya bongo.
Yesu anaambia walio wake, Musa anaambia walio, haikuwake ya bongo, ni haki.
Hakuna neno lililopotoka.
Waisa hawezi kuja juu ya kuwapotosha. Na hivi tutaangalia siku atakufa vitaisha. Viliisha. Eh? Pia kule. Eh? Hello.
Halo.
Hello.
Halo.
Eh.
Ubasha tata.
Niko kwa restaurant ya Mbulu. Twende.
Maneno yote ya kinywa changu ni haki.
Hii yenyewe mimi nawaambia haiko ya bongo. Yesu anaambia walio wake, Musa anaambia walio, haikuwake ya bongo, ni haki.
Hakuna neno lililopotoka.
Waisa hawezi kuja juu ya kuwapotosha. Na hivi tutaangalia siku atakufa vitaisha. Viliisha. Eh? Pia kule. Eh? Kama mimi ningali nguvu ya kutembea, nyinyi mtashindwa?
Bope.
Eh?
Akele.
Munipatie assistance kama ni ya mamingine yote ya mabega, munipatie. Nitamaliza yote.
Ubasha tata. Maana hekima ni njema kupita majirani.
Hekima njoo njema kupita majirani. Ukisha kuwa na jirani mbaya, sawa Kongo iko na majirani wabaya, mpaka lazima tuwe na hekima.
Unapita mbele sana. Ndio maana
Wajirani wote kenda wenye kuzunguka Kongo walishauzisha betose twabokutiwe sosoka lwambobe isikele kwe haiwezekani nina haitawezekana. Mnaanza nchi na watu yote. Programu ilikuwa 1990 twende na lo tuachie nani nchi ya makambo zetu. Mpaka hivi makubwa yote ya makanisa wanashindwa kusimama wima kusemea watu, sababu wanachunga mikopo, wanachunga misaada kwa mabunga. Halo!
Halo.
Halo!
Halo.
Eh, Kongo kama inaweza kusikia hii sauti, ile yote inaweza ishi.
Ubasha tata.
Les Français disent que ce n'est pas la taille qui fait l'homme. C'est vrai.
Ilivyo.
En même temps, tena mnasema l'homme est de ce qu'il sait. Ce n'est pas la taille, mtu haiko kimo. Kama unaanza angalia mtu kwa kimo huku nyora. Mbona tunamwona iko mtoto? Niko mtoto mimi.
Bope tata.
Kuko wenyewe wanasema mimi.
Mama ndugu ndemwe.
Mimi niko mtoto. Mtoto anaweza kuwa na kundi sawa hii.
Bope.
Nzambe mwende tosinga ikombe bijika yoka maloba mwana zoloba kirembe yote songi ambeni babete likofi te.
ange huko batatembea. Batatembea huko hivi. Pita pita hapa, natembea na hapa. Pisha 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 pisha. Bana na simu yako huko. Bana simu yako huko.
Longe watu ya mieza rotoro longe watu wa ya mieza rotoro. Liboko ya soswela kabakono nde babenkatebela.
Madam, mtarudia nyuma kidogo.
Mikono ya soswela kabakono nde tata wasala lwanana.
Hapa nyuma kidogo, jumbe na pisha kidogo tena. Ya, Juma, Juma.
Yoka mwana malekiraza ya longe watu ya
Ewa.
mtembela bata maika
Mimi naongezeka huko mbele samaki, rudia nyuma kidogo.
mtembela bata maika Kiwanja.
Eyo ntambwe kina majibu.
Kilima cha Nzambe kibanda kiwanja.
Eyo ntambwe kina majibu.
Kilima cha Nzambe kibanda kiwanja.
Eyo ntambwe kina majibu.
Kilima cha Nzambe kibanda kiwanja.
Waise ndiye nyota ya dunia inayoangaza ulimwengu. Waise ni nyota
Matelefoni yenu yote yote
Walio
mtoka pale. Pale. Mrudie kule nyuma.
Hapo watu wiko wanapenda waone huko.
Peko wengine
Wewe ikalie hapo, ikalie hapo karibu na hii muti. Uikalie karibu na hii muti hapo hapa. Utoke hapo, baba. Baba pale uikalie hapo.
Unaoshuka ndani ya Mungu na aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu ni Baba wa Israeli. Upinge ukatae, amekwisha andikwa.
Okay.
Tusidanganyane ndugu.
Yote ni uwezo unaoshuka ndani ya Mungu na aliyechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Roho Mtakatifu ni Baba wa Israeli. Upinge ukatae, amekwisha andikwa.
Maneno ya unabii.
Maneno ya unabii ni vigumu sana kuyaelewa usipokuwa mchaguliwa.
Maneno ya unabii.
Maneno ya unabii ni vigumu sana kuyaelewa usipokuwa mchaguliwa.
Maneno ya unabii.
Maneno ya unabii ni vigumu sana kuyaelewa usipokuwa mchaguliwa.
Maneno ya unabii.
Maneno ya unabii ni vigumu sana kuyaelewa usipokuwa mchaguliwa.
Maître Nangala. Wetu Mbembe. Ndiyo maana mataifa
watuchekelea Malikia, tumwabudu Baba wa Israeli. Si mawazo yenu yameandikwa, ni lazima yatimie. Haikuanza leo kwetu Malikia, hata Yesu alikataa na kuwapaka mawe wampige mpaka kumuua. Walilia na kusema, tumeua mwana wa Mungu. Walilia na kusema, tumeua mwana wa Mungu. Haipaswi nasi leo turudi yale yale, tumwabudu wa Israeli, yeye ndiye msaada wetu, hakuna kama yeye.
Papa Bekete. Ndiyo maana mataifa
watuchekelea Malikia, kumwabudu Baba wa Israeli. Si mawazo yenu yameandikwa, ni lazima yatimie. Haikuanza leo kwetu Malikia.
Hata Yesu alimkana na kuokota mawe wampige mpaka kumuua. Walilia na kusema tumeua mwana wa Mungu. Walilia na kusema tumeua mwana wa Mungu. Haipasi nasi leo turudilie yale yale, tumwabudu Waizelelwa, yeye ndiye msaada wetu, hakuna kama yeye.
Maneno ya unabii,
maneno ya unabii ni vigumu sana kuyaelewa usipokuwa mchaguliwa.
Maneno ya unabii,
maneno ya unabii ni vigumu sana kuyaelewa usipokuwa mchaguliwa.
Tusilie Afrika.
Usilie, usilie, tumepata mkombozi wese, msaada wa milele.
Tusilie Afrika.
Usilie, usilie, tumepata mkombozi wese, msaada wa milele.
Tusilie Afrika.
Usilie, usilie, tumepata mkombozi wese, msaada wa milele.
Tusilie Afrika.
Usilie, usilie, tumepata mkombozi wese, msaada wa milele.
Utapasuka, mimi nasimama.
Kutangaza jina lake wese, niko imara kama mlima sianguki, nasambaza injili yake Mungu wangu.
Utapasuka, mimi nasimama.
Kutangaza jina lake wese, niko imara kama mlima sianguki, nasambaza injili yake Mungu wangu.
Waise atawale baba.
Atawale.
Waise atawale baba.
Atawale, apewe sifa milele na milele.
Waise atawale baba.
Atawale.
Waise atawale baba.
Atawale, apewe sifa milele na milele.
Waise abudiwe baba.
Abudiwe.
Waise abudiwe baba.
Abudiwe, apewe sifa milele na milele.
Chombo ya sadaka. Chombo ya sadaka, hakuna kupita mbele. Chombo ya sadaka.
Manako pia tu pale.